TAG ACC. Ndugu mchungaji kiongozi Peter Ng'ombola na mke wako Bi Lydia Ng'ombola, ndugu mchungaji msaidizi David Matias Umbu na mke wako Bi Spora Umbu, ndugu mchungaji mstaafu mzee wetu Simon Chibita na mke wako Bi Joyce Chibita, ndugu wachungaji, watendakazi mliopo hapa, wazee wa kanisa, masemashi, viongozi wa idara zote, waimbaji wa kwaya mbalimbali, waimbaji binafsi, wapendwa wanasifa na mziki, wapendwa washirika wote wa kanisa hili kutoka mbali na karibu, wageni wote mliokuja kuabudu pamoja nasi siku ya leo, mabibi na mabwana, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
ACC
Kasi mpya, mwendo mpya.
Pamoja na Bwana.
Na pamoja na kwa umoja tutatenda makuu.
Ndugu wapendwa, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Naomba tuketi.
Amina.
Ndugu mchungaji kiongozi, hii ni risala ya idara ya wanawake wa kanisa hili la TAG Art Christian Center Nzuguni, waliodhamiria kumtumikia Kristo kwa moyo wa dhati, ambao kwa niaba yao mimi nipo hapa kuwakilisha kwa kuisoma mbele yako. Ndugu mchungaji wetu kiongozi, kama ufuatavyo. Mwenyekiti ni Dora Petro, makamu mwenyekiti Kelita Ng'ombola, katibu ni Mariana Misanga, katibu msaidizi ni Selina Sambai, mhasibu ni Agnes Bwire, mjumbe Lea Chilangazi, mshauri ni mama yetu mpendwa Lydia Ng'ombola. Mafanikio ya idara. Ndugu mchungaji kiongozi, yafuatayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyafanya na unaweza kuyaita ni mafanikio ya idara yetu. Namba 1, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha sikukuu yetu kwa wakati uliopangwa kitaifa. 2, katika wiki yetu tulifanikisha kufanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba na Yesu akajipatia watu 7 ambao waliookoka. Tatu, tumefanikiwa kushiriki kutegemeza mkutano wa W.W.K katika sehemu yetu ya Miyuji kwa kiasi cha shilingi 810,000. Namba 4, tumefanikisha kutembelea nyumba ya mchungaji mara 10 toka mwezi wa 4 2024 hadi mwezi wa pili 2025. Tano, tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa fensi ya mchungaji wetu kiongozi, ambapo ujenzi huo umegharimu kiasi cha shilingi 2,400,000. Mchanganuo nitakuletea mchungaji wetu pamoja na risiti za ununuzi wa vifaa tulivyovitumia kwenye ujenzi huo. Changamoto. Ndugu mchungaji kiongozi, pamoja na mafanikio hayo, zipo changamoto chache sana kwenye idara yetu ambazo bado tunamwomba Mungu atusaidie kuzipunguza sana kama sio kuisha kabisa. Baadhi yake ni namba 1, wanawake wengi hawahudhurii ipasavyo kwenye vipindi vya idara kama vilivyopangwa. Baadhi ya wanawake bado hawajashiriki kikamilifu katika kuchangia michango na hivyo wanasababisha idara kutotimiza malengo tuliyojiwekea kwa wakati.
Mwisho, ndugu mchungaji wetu kiongozi, kabla ya kumaliza kusoma risala hii, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote napenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufanikisha maadhimisho ya wiki ya wanawake kitaifa na kwa wakati. Ningependa pia kutumia fursa hii kuwashukuru wanawake wote walioshiriki kwa kutoa michango na kufanikisha yote yaliyofanyika katika wiki letu la wanawake. Washirika wote waliojitoa kuombea sikukuu hii, kuja kwenu mazoezi ya kwaya ili kufanikisha shughuli hii, kuanzia maandalizi hadi kazi mbalimbali zilizofanyika katika wiki hili. Nasema Mungu awabariki sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Baba mchungaji kiongozi, tunaomba upokee zawadi yetu ya kukamilisha ujenzi wa fensi uliofanyika ndani ya wiki hii, ujenzi ulioanzishwa mbele ya nyumba yako ya kuishi. Zawadi ya maombi kukuombea wewe mchungaji wetu na familia yako. Jambo hili daima tutalifanya mara kwa mara hata tukiwa kwenye ibada zetu za idara. Hii itakuwa ni zawadi kuu kwako baba yetu. Tunakushukuru sana kwa kutusikiliza na Mungu akubariki. Ndugu wapendwa, hatuna budi kusema kwamba mpaka hapa tumefika kwa neema ya Mungu. Tunaomba tuendelee kusimama pamoja kwa maombi na mshikamano wa upendo ili tuweze kusonga mbele zaidi katika utumishi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru sana kwa kutusikiliza. Tunamwomba Mungu aendelee kutubariki sote. Risala hii imeandaliwa na viongozi wa WWK wanawake na kusomwa mbele yenu na mimi Mariana Misanga, katibu wa idara.